Father, in the mighty name of Jesus.
Baba, katika jina kuu la Yesu.
Jehovah, the great I am,
Jehova Mungu mkuu uliye, ewe Mungu usiyebadilika wa Israeli,
the unchanging God of Israel, you are faithful and you are true to your word.
wewe ni mwaminifu na mkweli kwa neno lako.
I ask you, mighty Redeemer, regarding every of these souls, and each one has a need.
Na kuomba mkombozi mkuu kuhusiana na kila nafsi hizi, na kila mmoja wao analo hitaji, kila mmoja wao
Every one of them has an area in their lives where they need the hand of God,
ana sehemu katika maisha yake ambapo anahitaji mkono wa Mungu, mkono wa Jehova,
the hand of Jehovah, your glorious arm of power.
mkono wako wa utukufu wenye nguvu.
They need your hand of power
Wanahitaji mkono wako wenye nguvu katika sehemu fulani katika maisha yao, iwe ni ugonjwa ama kupungukiwa
in a particular area in their lives, whether it is sickness or lack or the exam that is coming ahead here,
ama mitihani ambayo inakaribia, darasa la 8 ama kidato cha 4, wanahitaji mkono wako katika maisha yao.
class 8 or form 4. They need your hand in their lives. That's why I present them to you, Jehovah.
Ndiposa nawawasilisha mbele zako Jehova wale wanahitaji kupandishwa cheo
Those who require promotion, which comes only from the hand of God.
ambayo hutoka tu kwenye mkono wa Mungu.
See their hands.
Tazama mikono yao Jehova, tazama mikono yao.
Jehovah, see their hands. They did not raise that hand to any man or woman or any human being.
Hawakumuinulia mtu yeyote mikono yao ama mwanadamu yeyote.
They have lifted that hand to Jehovah, seated on the throne.
Wamekuinulia mikono hiyo ewe Jehova uliyeketi enzini.
And my Father, always, when I cry to you, you hear me from heaven.
Na Baba yangu, kwa kila wakati ninapokulilia wewe hunisikia toka mbinguni, na kila mara wewe hunijibu.
And always you answer me. I make a plea, a prayer, a cry over the lives, individuals here and the others who following online.
Ninafanya ombi, ombi na kilio juu ya maisha ya kila mmoja hapa na wale wanaofuatilia mtandaoni.
I cry about their destiny, their eternity.
Ninalia kuhusu hatima zao, umilele wao.
Mighty Father, today you have sanctified them
Baba mkuu, leo umewatakasa kwa neno lako, umewaosha kwa damu ya Yesu, umewasafisha kwa matendo ya Roho Mtakatifu.
by your word. You have cleansed them by the blood of Jesus. You have purified them through the working of the Holy Ghost. And a new chapter
Na fursa, ukurasa mpya,
have you opened in their life.
umefungua ukurasa mpya katika maisha yao.
Now, my God, that hand, your hand, your hand of power, when your hand reaches them, you know exactly what their need is.
Sasa Mungu wangu, huo mkono, mkono wako, mkono wako wenye nguvu, mkono wako unapowafikia, unajua mahitaji yao haswa ni ipi.
You are aware.
Wewe unatambua, umeshaona, umeshaona machozi yao, umeona machozi yao usiku na mchana, umeona aibu, umeona kufedheheshwa, umeona Bwana, umeona hiyo aibu.
You have seen their tears, their tears. You have seen their tears day and night. You have seen the shame. You have seen the humiliation. You have seen, Lord. You have seen that shame. When your hand reaches, you will handle the need of their hearts.
Mkono wako utakapowafikia, utashughulikia hitaji la mioyo yao katika mahitaji ya uhasa sana.
Very specific need, Jehovah. This 26th day of August,
Tarehe 26 hii ya Agosti,
before they cross into September,
kabla wavuke kuingia Septemba, wanahitaji jibu, wanahitaji jibu, wanahitaji jibu kutoka kwa Yahweh, kutoka kwa Adonai.
they need an answer. They need an answer. They need an answer from Yahweh, from Adonai. They need an answer.
Wanahitaji jibu, wanahitaji jibu kutoka kwako Jehova.
They need an answer from you, Jehovah. Your hand reaches them, each one of them, to deliver that answer.
Mkono wako wacha uwafikie kila mmoja wao, kuwakomboa, kuleta hilo jibu, ili jina lako litukuzwe, ili jina lako liinuliwe.
That your name may be glorified. That your name may be exalted. I worship you, my Father.
Na kuabudu Baba yangu, nalibariki jina lako takatifu, kwa sababu ninajua umesikia na umejibu.
I bless your holy name. Because I know you have heard and you have answered. You have answered me.
Umenijibu, umenijibu katika jina kuu la Yesu.
You have answered me. In the mighty name of Jesus. Give a better clap to the Lord.
Pigia Bwana makofi bora kuliko hayo.
A better clap to the Lord.
Makofi bora kwa Bwana.